A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tukiwa ndani ya Muungano TV, TV yetu pendwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa kuweza kutupa afya na kudiriki swalatul Jumaa ikiongozwa na shehe wetu mpendwa Sheikh Bakari hafidhahullah, kwa mada nyeti ambayo aliyoizungumza ambayo ilikuwa inahusu viongozi na namna wanavyoongoza na jamii tunapokwenda. Wallahi, mada hii ni mada nyeti ambayo yule mzungumzaji anapoizungumza, mimi naita kama ni zile mada za kujitoa muhanga. Mara nyingi huwa inamfitinisha na wale ambao waliokusudiwa au walioguswa, hususan watu wasio wale ambao hawatakuwa na inswafu, uadilifu. Lakini sitotosha katika kuzungumza haya, pia nitapeleka nasaha kwa shekhe wangu ambaye alizungumza mada hii, ili nasaha hii mfanye kuwa imara na kusimama kwamba kile anachokizungumza ni haki. Nasaha hii ni nasaha ambayo aliyoipokea Muawiya ibn Abi Sufyani. Nasaha alipokea kwa mama Aisha radhiyallahu anha alipomwambia, man iltamasa ridallahi bisakhati nasi radhiyallahu anhu wa arda anhu nasi, yule ambaye atakayetafuta radhi za Allah hata kama watu wakikasirika, wallahi Allah atamridhia, na wale ambao watakaokasirika Allah atawafanya pia na wao wamridhie. Faalu lima yurid, Allah anafanya atakalo. Wa iltamasa ridha nasi bisakhati llahi sakhata Allahu alayhi wa askhata alayhi nasi, na yule ambaye atakayetafuta kuwaridhisha wanadamu kwa jambo ambalo Allah hakuliridhia, basi ahadi ambayo Allah amemchukulia atamsirikia na atawafanya wale ambao wanatamani kuwaridhisha Allah atawafanya pia nao wamkasirikie. Sasa nasaha hii naomba ikae katika vifua vya wale ambao wanaolingania, hususan wanapozungumza mada nyeti kama hizi, kwa sababu kad yaraka ba'du nasi taqiyan wa yaraka akharuna mujriman. Kuna watu ambao ukizungumza wanakuona kwamba kweli wewe ni mcha Mungu, na kuna watu ambao watakuona kwamba wewe unafanya tu kwa sababu uonekane, lakini ukweli ni kwamba mwenyewe ndio unaojifahamu na Allah ndio anaifahamu hapo ambapo uliposimama. Wallahi laisa min shakin, hapana shaka kwa nasaha hii kumpa shekhe wangu kwamba anna kulla muslimin yu'minu billahi wal yawmil akhir wa kulla aqilin la yufaddilu ridha ahadin minan nas mahma irtafa qadruhu ala ridai rabbil ma'bud. Wallahi ndugu yangu shekhe wangu mpendwa Shekhe Bakari, fahamu kwamba laisa min shakin, hapana shaka kwa yule ambaye Muislamu aliyokuwa na akili, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye muamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya akhira, siku ya malipo, wallahi la yufaddilu ridha ahadin minan nas, hawezi akawatanguliza watu kuwaridhisha katika mambo ambayo yatamkasirikisha Allah. Hapa ambapo ulisimama na kile ulichokizungumza, wallahi we tazama tu kwamba unatafuta ridhaa za Allah. Hao watu wao watakavyokuwa, wallahi usitazame kuwaridhisha wao, kwa sababu wao wapo na kesho hawatakuwepo. Nasaha hii ningependa iende kwa madai wote ambao wanaolingania hususan katika jiji la Cape Town, kwamba tutafute ridhaa za Allah, kumridhisha Allah, tusitafute kuwaridhisha viumbe, kwa sababu hao viumbe kivyovyote watakavyokuwepo, lakini hao kuna siku hawatokuwepo. Kuna siku ambayo utabakia wewe peke yako na Allah na Mwenyezi Mungu ambaye alikuumba atakuuliza kwa yale ambayo uliyatekeleza. Kwa hii nasaha fupi ambayo nimeitoa, napenda ianze kwanza kunitakasa mimi mwenye ambaye naizungumza na iwatakase wale ambao watakaosikiliza, hususan madai wenzangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.